Reli yetu ya kimataifa, reli yetu itakayosukuma treni kwa njia ya umeme. Na hapa Malampaka kuna kituo kikubwa chenye shughuli kubwa mbili. Moja, kubeba na kushusha abiria. Mbili, kubeba na kushusha na mizigo. Mheshimiwa Mashimba, umesema unataka pia na mifugo. Tuna reli mbili hapa, ile ya zamani na hiyo mpya ya kimataifa. Lakini hata ya kimataifa nayo itakuwa na mabehewa ya kubeba mifugo pia kupeleka Ruvu. Mna shida gani? Ndio mpango wa serikali. Hii reli ambayo leo nimeikagua kutoka kule mpaka hapo Badi na hata nimeingia hapa, ambayo inaendelea kujengwa, ujenzi wake ni wa viwango. Hii ni reli ya kimataifa ambayo utatoka hapa kwenda Dar es Salaam katika kipindi kifupi kuliko hii yetu ya zamani. Na reli zote zitakuwepo, hii ya zamani na mpya zote zitakuwa zinafanya kazi. Kwa hiyo tatizo la usafiri nchi hii halitakuwepo. Wewe mwenyewe utaamua, unataka kutembea siku 4, panda ile, masaa 8, panda hii hapa, juu yako tu. Hiyo ndio Tanzania tunataka tuifikie. Mtanzania achague reli ya kuitumia, usafiri wa kutumia. Ndege zipo, mabasi yapo, yanapita kwenye barabara za lami, kila mahali pametamalaki kuwa panazuri zaidi.